Shida?
Wewe shida.
Kwa sababu waumwa hivi sasa, sio? Weza inuka, chukua kiti tu kidogo kaka. Jitahidi. Pole sana. Lakini kazana kulingana na atakayeka rekodi ya video. Pole sana. Pole sana. Weka kwa hapa tu kidogo. Viti vyote vimevunjika, nataka kuchukua vingine. Na ikaikwa rekodi watu wajue tu kuendelea nini hospitali yangu. Kuna watu wazito wanakuja wanene, viti vya plastic vinavunjika. Okay, pole sana. Okay. Okay. Hebu tuambie sasa hivi shida yako nini boss? Na unaanza kuingia hospitali yangu.
Shida yangu nilianza figo.
Naam, ulianza?
Figo.
Inua sauti kidogo.
Nilianza figo.
Ehe.
Figo kapigwa picha ikaonekana niko na kajiwe ndani.
Inua sauti bosi kidogo.
Nikapigwa picha ikaonekana kajiwe ndani.
Upigwa picha kuna jiwe katika figo. Naam.
Sasa ikaja ndani ya mwaka mmoja nikaanza kukojoa na kuwasha.
Wakojoa na kuwasha katika mwaka mmoja.
Na kudunga mwiba.
Ndio.
Sasa hii ni mwaka wa pili.
Ehe.
Nimezunguka yani tena nimechoka, nimeenda kwa waganga kienyeji.
Ehe.
Yani nimeuza ng'ombe mpaka ishamaliza.
Umeuza ng'ombe mpaka Ai.
Ishamaliza.
Kwa miaka miwili.
Huu mwaka unaenda watatu, maisha huu mwaka huu unaenda watatu.
Ndio.
Na ugonjwa bado nitaishamua, Mungu vile atasema ni hivyo hivyo.
Aha. Ushaamua kwa?
Mungu vile atasema ni hivyo hivyo, sasa fanyaje?
Aha.
Ndo nikapata wewe daktari, ukaja kwetu kazini pale Likoni, sije Lungalunga, ukajatoa CD zako, ukachukua namba yako.
Naam. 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 Naam.
Ndo nikakupigia, ukaniambia njoo kwangu hospitalini.
Naam. Naam.
Ndo nimefika leo.
Sasa kukojoa kwako ni shida.
Ni shida ukojua paka nifinye macho ya wakamoto cho.
Na hospitali umeandaliwa nini? Operation?
Hospitali Makadara kwa ameambiwa nifanye operation.
Okay. Kwa hivyo ni mawe kwa figo.
Mawe kwa figo.
Wamefanya scanning wakaiona, sio?
Akaiona.
Na bahati mbaya kuniletea scanning.
Bahati mbaya sikukuletea.
Okay, sawa basi, nitakushughulikia na leo leo maumivu itakuwa hakuna na tutaona ushahidi inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Haya, inshallah.
Okay. Hata kabla hujaketi nimemaliza tiba ndio navaa nguo, wajisikia vipi?
Nijisikia kidogo na nafuu, sio vile nimekuja.
Sivyo ulivyokuja. Hebu keti na usimame pale ulikuwa huwezi, sio? Sasa keti mwenyewe na usimame nikuone. Na ulikuwa umelala kabisa huku na kushughulikia na kutibu. Ajabu tiba hii.
Kabisa.
Una nguruma kabisa.
Nimelala.
Umelala. Na ulikuwa ukilala nyumbani?
Kwa silali nyumbani.
Ulikuwa hulali? Kwa sababu ya nini?
Kwa silali. Ya maumivu.
Na hapa
Nakwambia nimekuwa nimelala kabisa. Kama mwenyewe simesikia.
Ayo una nguruma kabisa. Sikutaka kuvuta video tu vile ulikuwa na nguruma huku na kutibu. Hebu sasa unacheka. Hebu keti hapo. Keti mwenyewe pale ulikuwa ukijiburuta kwa kuketi, huwezi keti pako jishike hivi. Usibane ukanda. Sawa, keti tu. Inuka hebu sasa. Na pale ilikuwa vipi?
Nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi.
Huwezi. Na sasa
Kidogo nafuu.
wasikia nafuu. Kidogo ama wasikia nafuu?
Nasikia nafuu.
Keti.
Bado kichwa tu kwa mbali.
Kichwa. Hiyo kichwa mambo mengine wewe umelilia nini sasa hivi? Ulikuwa ukililia sehemu gani?
Na
Ulikuwa ukililia, umekuja ulikuwa ukililia sehemu gani?
kukojoa na kuwashwa na figo.
Kukojoa na kuwashwa na figo, sio? Na mawe. Na kuinuka ulikuwa huwezi.
Sasa bado hii kichwa kwa mbali, kichwa ya ume.
Kwa mbali. Sawa. Si tiba bado naendelea na wewe.
Inaendelea.
Lakini sasa hivi ulivyo
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu.
simama tena hapo. Ulikuwa unaweza kusimama hivyo?
Alikuwa sikuwa ni hivi, sasa
Ulikuwa huwezi. Hebu tembea, tembea mpaka hapa alafu mpaka kule hapa. Nenda kule. Rejea kule, nenda chap chap tu. Rejea mpaka huko chap chap. Wahisi vipi? Tosha. Wajihisi vipi?
kidogo nafuu daktari.
Uko vizuri? Keti. Ulikuwa hata kuketi wakumbuka? Hata kuketi ulikuwa mpaka kwa muda na kusimama ilikuwa muda.
Muda sana. Kwa muda.
Simama tu hapo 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 simama. Keti. Ushaona? Maumivu makali yamekuondokea bosi. Umeona tofauti kubwa hiyo?
Umeondoka muda.
Hospitali inakuwa namna hiyo. Hao waliokupa matibabu wachawi nini waganga herbals nini iko namna hiyo?
Hakuna.
Allahu Akbar. Sasa naendelea kukusafisha, ushanielewa? Tiba inayokuja after the third day, fourth day uko hapa. Leo juma ngapi?
Leo ni Ijumaa.
Leo ni Alhamis.
Alhamisi leo.
Okay? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili njoo. Kwa sababu Jumatatu uwezo ukaenda kazini sio shida. Sawa? Sawa, sitaki ukose kazi.
Ushanielewa? Hata wewe si kitu inaweza kukupa siku moja ukaingia kazini tu siku ya pili yake, sio shida. Okay, sasa kushughulika kuhusu mikojo ile ndani kuasha ile na nini, mimi nimeondoa maumivu, nimebomoa bomoa ile mawe kidogo kidogo ndani, ushanielewa? Na hakuna ati nikakufanya miujiza mtume kila kitu nikakuondolea hapo kwa hapo, hapana. Najua nafanya nini. Umekuja na maumivu, figo yako ina mawe, ureta ilikuwa imebana, bladder imebana, ushaona, prostate chini imebana, ushanielewa? Yani uko vizuri kwa ufupi. Sasa nimekusafisha, uko vizuri. Ushahidi ni video, nimekuvuta hata kusimama uwezi.
Kabisa.
Umeona? Sasa waweza tembea. Ulikuwa ukitembea kwako vipi?
Kwa shida.
Ilikuwa ni shida. Na sasa
Sasa naweza kutembea.
waweza tembea. Basi unaona tiba inavyofanyika kazi. Si nimekuambia ustahimili mwanzo pale ulipokuwa nakulaza. Kuna faida kubwa. Unaona uchafu ulivyotoa?
Unaona.
Basi hiyo ndio tiba. Kwa hivyo stahimili, the fourth day atakawe hapo. Usipokuja inaanza mwanzo tiba yako. Na nitakutoza 50,000 badala ya pesa ndogo. Ushafahamu, kwa sababu utakuwa unafanya mchezo. Na karibu ukakatwe na umesumbuka miaka mingapi sijui sita sijui mitatu.
Mitatu.
Ushafahamu? Kwa hivyo nimekuita the fourth day, lazima ufike hapa.
Sawa.
Okay? Umeshukuru?
Nimeshukuru sana mbele Mwenyezi Mungu.
Aha.
Nataka uzidi kuendelea, hospitali panuke, yani wagonjwa wawe wengi, kila mgonjwa akija analeta mwenzake.
Naam. Sawa.
Tami kienda una mwenzangu lazima nimlete.
Asante sana.
Kwa hivyo nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie ipanuke zaidi hapo biashara yako.
Naam. Asante sana. Na yote mimi nafanya tiba, lakini anayeleta shifa ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Huo ndio Uislamu, na mimi natibu dini zote.
kabisa.
Wewe Muislamu ama Mkristo?
Muislamu Said Omar.
Muislamu. Unaitwaje? Said Omar. Naam, mashallah. Basi vizuri, mimi natibu dini zote. Madhali watu binadamu nawasaidia watu wote.
Kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia tiba hii yatibu haraka sana. Unkuja angalia unadhalilika, unkuja sasa watoka, waweza kusimama na ukatembea kwa confidence. Na kila ukikojoa utajisikia nafuu. Ushafahamu? Naweza kukuregesha hata kesho, lakini nakuacha mpaka Jumapili.
Inshallah.
Lakini hata kesho ilikuwa na hamu nikutibu tena nikuregeshe, lakini nakupa time hata Jumamosi, lakini bora Jumapili. Alright? Kuna tunda linaitwa tunda latini. Okay, nataka watu pia wasikie, litakusaidia baada ya tiba. Okay, nitakuelekeza mimi uende wapi ukachukua inshallah. Alright? Basi nimefurahi na leo ni tarehe ngapi? 22.
22.
Au sio? Mwezi wa February 2018. Kwa hivyo ni mambo haya ni latest kabisa kwa mwaka huu inshallah. Na nakuombea kula la kheri, mambo haya yaishe inshallah.
Inshallah.
Umeniambia utanifanyia party kubwa wewe.
Sana, taondoa pati kubwa sana.
Umeona dalili, iko dalili kwako sasa.
Taona Mungu akipenda taondoa pati kubwa sana, utajua kwetu wewe.
Sawa sawa.
Unaona Kinango hujui, lakini utakujua, utafika Mungu akipenda.
Nitafika tu inshallah. Umefurahi kwa tiba ya leo?
Nimefurahi sana.
Naam, inshallah.
Nimefurahi sana.
Na ile chanjo ile kuwashwa ile mbali ile ni kawaida. Kesho asubuhi itakuwa hakuna. Na ile kuvuta kwa glasi cha asubuhi itakuwa hakuna. Usitie wasiwasi. Muhimu ni ile maradhi yenyewe uliokuja nayo. Hiyo ndio muhimu. Ushaelewa? Yale yafikiri yale, lakini hii kesho asubuhi ile kubana bana yaondoka kesho asubuhi.
Tuondoke.
Itaondoka kesho asubuhi.
Inshallah.
Muhimu ni ile maradhi yenyewe.
Maradhi yenyewe.
Ushaelewa? Na hapo nafuu, ulikuwa hata kusimama uwezi.
Basi.
Na hii video nitakuja kuonesha uangalie tofauti ulivyokuwa na sasa.
Sawa, inshallah.
Asante sana na nakuombea kula la kheri.
Inshallah.
Asante.
Inshallah mwalimu. Naam.
Leo ni siku ya pili umekuja.
Siku ya pili. Nilikuja mara ya kwanza, hata kusimama kwenyewe ilikuwa ni shida.
Kusimama kwenyewe ilikuwa ni shida.
Nikatibiwa akakuwa zarusha rusha miguu kidogo.
Sasa waweza kurusha miguu kidogo.
Kutoka kutibiwa.
Enua sauti, unajua hii mpaka sauti kidogo.
Sasa saa hii sio vile nimekuja.
Aha.
Tami mwenyewe na imani. Na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie kuwa ugonjwa huu utoacha hapa.
Naam.
Na hospitali hii iendelee sana.
Naam. Naam. Naam.
Hospitali yako ibarikiwe.
Naam. Amin.
Ibarikiwe sana, wagonjwa wapate wengi kabisa.
Amin.
Kuombea Mwenyezi Mungu ya heri, Mwenyezi Mungu atubarikie, simamia ugonjwa wangu mpaka uishi.
Amin. Amin.
Asante sana.
Vile pale ulipokuja ilikuwa hata kusimama ni shida.
Ilikuwa hata kusimama kwenyewe shida, ikikojoa napiga nduru nduru sana.
Naam. Naam. Sasa hivi ukikojoa unasema imebaki nini?
Ni kuwashwa tu, una mwiba tu.
Imebaki kuwashwa na mwiba.
Oh, kuondoka huo ugonjwa huo niko mzima kweli. Hata unaweza enda kula kuku mzima naona.
Sawa sawa. Kwa hivyo leo tutashuhudika na mikojo yenyewe na mambo ya kuwashawashwa vile, lakini nakueleza tiba yako si moja, ukataka miujiza ya mitume shafahamu, japokuwa uko sawa, unkuja uko vizuri, na sasa bado kuwashwa tu, lakini ile kuumwa huisikii.